Tutafanya pamoja, tutashirikiana pamoja, lakini makubaliano yetu ni kwamba wewe utapata hiki na mimi nitapata hiki. Wewe mpaka wako ni huu na mimi mpaka wangu ni huu. Wewe nafsi yako ni hii na mimi nafsi yangu ni hii. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni mikataba ya kidunia. Lakini tunachotaka kukiongelea leo, mchana wa leo, ni mkataba wako wewe na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini ambacho ulikubaliana wewe na Mungu wako? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo unapoongea na Mungu wako mnakuwa ni kama mnaweka mkataba. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapookoka ama Mkristo unapookolewa, unapotoka katika hatua ama katika maisha ya zamani na kubadilika na kuanza maisha mapya, ni sawasawa na kuweka mkataba mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ulikuwa na maisha yako ya zamani, maisha yalikuwa hayampendezi Mungu, maisha ambayo ulikuwa unaenda kwa njia zako, maisha ambayo ulikuwa unaenda kwa venye unataka, halafu umerudi umetamani ya kwamba sasa nataka kumuishia Mungu, sasa nataka kuishi katika maisha ya Ukristo, sasa nataka kuishi katika Bwana. Wakati ule ni wakati ambapo huwa unafanya makubaliano upya na Mungu wako ya kwamba sasa tumekubaliana, sasa hivi ndivyo nitakuwa, hivi ndivyo nitakavyoenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaombea sala ile ya toba, kuna maneno ambayo huwa unayaongea, unaweza kuyachukulia ya kawaida. Ile ni mkataba ama ni kiapo ama ni makubaliano wewe pamoja na Mungu wako. Watu wengi wanachukulia rahisi kwamba sasa nimekubali. Umekubali kuokoka? Ndiyo, nimekubali kuokoka. Uko tayari kabisa kumtumikia Kristo? Ndiyo, nimekubali kumtumikia Kristo. Basi acha tuingie katika sala ya kwa nini kunakuwa na sala? Sala maana yake ni nini? Ni makubaliano mapya ya kwamba nimekukubali sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo nilikuwa nikienda katika njia zangu, mwanzo nilikuwa nikitenda yale ambayo yananipendeza mimi, lakini sasa nimekubali kutenda yale yanayokupendeza wewe. Sasa mwanzo nilikuwa nikienda katika njia zangu, lakini sasa nimerudi, nataka kwenda katika njia zako. Mwanzo nilikuwa nikifanya mambo ambayo pengine yalikuwa hayakupendezi wewe, lakini sasa nakubaliana na wewe kwamba kuanzia leo nimekupokea na nimekubali kuenda katika njia zako, na nimekubali kutenda yaliyo mapenzi yako, na nimekubali kufanya yale yanayokupendeza wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Uingia katika mkataba. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliweka mikataba na watu. Unaposoma kwenye Biblia utaona Mungu aliweka mikataba na watu. Mfano wa Ibrahimu aliweka mkataba na Mungu. Alikubaliana na Mungu. Mungu alimwambia kwamba wewe nitakufanya utakuwa taifa kubwa, nitakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mambo ambayo Ibrahimu alifaa kuyafanya kwa Mungu na aliyafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndipo neno la Mungu likatimia lile ya kwamba akambariki Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye alienda sawasawa na Mungu. Mungu anapokuambia neno ya kwamba nitakufanyia, unaposoma kwenye Biblia bado kuna yale ambayo huwa anakuambia umfanyie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakristo tumekuwa watu wa kuangalia upande mmoja. Kama ni mkataba, tumekuwa tukiangalia mkataba. Wakati unaokoka ama wakati unakubali kutumikia Kristo, unakubali kwa sababu uliambiwa ya kwamba wakati unakubali Yesu Kristo maisha yako yamekuwa mapya, kwa hivyo utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unampokea Yesu Kristo utainuliwa. Wakati unampokea Yesu Kristo utafanikiwa. Wakati utakapompokea Yesu Kristo maisha yako yatakuwa mazuri. Wakati unampokea Yesu Kristo hutataabika tena. Kama ni magonjwa hutasumbuka tena. Kama ni njaa basi imeisha. Kama ni biashara itafanikiwa. Kama ni maisha utakuwa na maisha bora kwa sababu umempokea Kristo. Ndiyo, lakini neno lake linasema ya kwamba pia tuishi katika maagizo yake ama tutende yale ambayo yanampendeza, ndipo na sisi tuweze kupata kile ambacho Mungu ametayarisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu alifanya mkataba na Wanaisraeli alipowatoa katika nchi ya Misri. Aliwaambia, mimi nitawatoa na nitawapeleka katika nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Lakini akatembea nao kutoka Misri Akapita nao baharini, akapita nao katika jangwa, akapita nao sehemu nyingi za changamoto. Lakini alipokuwa karibu kuingia nao, ama Wanaisraeli walipokuwa karibu kuingia nchi ile ya ahadi, Mungu akaanza kunena nao sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo, katika uumbaji, Mungu akaumba mwanadamu akakosea. Tunaenda tukifika kitabu kile cha Kutoka, tunapata habari za nani? Habari za Wanaisraeli kutoka katika nchi ya Misri. Baada ya kuingia Misri na kusumbuka na kuhangaika kwa muda mwingi, kutolewa kwao tunapata katika habari hizo. Lakini walipotolewa, wakati wanakaribia ile safari yao imekaribia kufika katika ule mji wa ahadi ama ile nchi ya ahadi, Mungu akaamua kuongea nao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Unaposoma kitabu katika Kumbukumbu la Torati, kitabu hiki kinazungumzia kuhusu makumbusho tu. Unaposoma utaona ni habari tu za Mungu anawakumbusha Wanaisraeli, niliwafanyia hiki, niliwapitisha hapa, niliwaahidi hiki, nilisema hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na yale anayoyasema ni yale aliyoyatenda. Niliwapitisha hapa, nilikuwa pamoja nanyi jangwani, nilikuwa pamoja nanyi katika safari hii. Kwa hivyo anazungumzia yale yote ambayo amewafanyia. Na ni kweli ahadi yangu, neno la Mungu ni kweli na hakika. Anathibitishia kwamba nimetayarisha mji ule na hakika mtafika. Lakini wakati mtakapoingia katika mji ule, basi msisahau yale maagizo ama vile ambavyo niliwaambia mtende wakati mlipokuwa katika shida ama wakati mlipokuwa katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu akaingia kwenye makubaliano na mkataba. Naomba msomaji mzuri anisomee kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kama una Biblia yako, fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza na kushuka.
Ni kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Itaanza mstari wa kwanza na kuendelea. Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagiziayo leo, ndipo Bwana Mungu wako
Kutukuza
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na tarudia mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Utabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atayamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
endelea, endelea.
Mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia
Watakuona.
watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikiwa kazi ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako akuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya.
Tosha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mistari hii ambayo tumeisoma hapa katika Biblia, hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni maneno ambayo yalikuwa ni wanaagizwa wana Israeli, ni amri ama sheria ambazo walikuwa wanapewa ya kwamba wakati utakapoingia katika nchi ile ya ahadi, hivi ndivyo unastahili, hivi ndivyo ambavyo utaenda kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanatajiwa ama wanaambiwa yale maneno ya baraka. Maneno yote ambayo yalikuwa yakitamkwa hapa ni maneno yale mazuri ambayo mtu anastahili kuyasikia. Utabarikiwa, utainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa na vitu ama utamiminiwa baraka katika maisha yako. Yaani ni vitu vya kupendeza, vitu ambavyo vinapendeza katika masikio ya mtu. Lakini kila alipoongea alikuwa anarudi anasema, utakaposikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mkataba huu ulikuwa ni makubaliano. Utaenda kubarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa uzao wa tumbo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utapokea, yani utapata mambo mazuri yote ambayo yanatajwa hapa ni yale mambo mazuri ambayo mwanadamu anatarajia, ikiwa utasikia sauti ya Bwana. Kwa hivyo wakati wanaongelewa haya maneno walikuwa wanaambiwa, lakini bado Mungu alikuwa anawatahadharisha ya kwamba ili haya yote kufanyika, basi ni wewe usikie sauti ya Bwana, kuishi na kushika maagizo ya Bwana, kufanya mapenzi ya Bwana, ndipo haya mema ama haya mazuri ama haya mambo yote ambayo yanatajwa hapa uyapokee. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sisi pia tumekuwa na matarajio ya kwamba tunahitaji, tuna vitu tunahitaji kupokea kutoka kwa Kristo. Tuna maombi kila siku, huwa tunaleta maombi yetu mbele za Bwana. Wakati tulipokuwa tukiomba na kuabudu, watu wamemimina mioyo yao mbele za Bwana. Watu wametamka yale ambayo wanayahitaji mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wameleta hoja zao mbele za Bwana, yale mambo ambayo wanatamani Bwana awafanyie. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchana wa leo tunataka kuangalia kutenda mapenzi ya Mungu ama kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo ndiyo password. Yaani huwezi kufanikiwa kama hufanyi mapenzi ya Mungu ama hutendi vile Mungu anavyotaka. Kwa hivyo hii ni kama password. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunatumia nguvu nyingi kupokea? Kwa nini tunatumia nguvu nyingi kwa kupata vile tunavyopata? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunahangaika sana ndipo tufanikiwe? Unajua mtu ambaye amesahau password yake, kwa mfano ni simu tu hii. Si ni simu, ni chombo tuko nacho hiki. Na ni yako hii. Umeweka password. Alafu sasa uisahau password. Hii ni simu yako, lakini utang'ang'ana sana kwa access ama kufanya ama kutumia hii simu. Utapata shida. Lakini angalia kama ni password, ni vile tu unajua password yako iko kwenye kichwa, ukifanya hivyo unaona inafunguka. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Password ya mafanikio ama password ya kupata unachokitaka ni kufanya tu mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wala si mambo mengi. Wanaisraeli wakaambiwa kwa mkifika huko, na walikuwa wanakumbushwa kwa sababu nyuma walikuwa wamepewa maagizo. Hawa walikuwa kila step wanapokwenda walipewa sheria.
Musa akapewa zile amri 10. Tena katika kitabu cha mambo ya Walawi wakawa wanapewa sheria. Ukisoma hicho kitabu utaona ya kwamba wakawa wanapewa sheria za jinsi ya kumwabudu Mungu wao, njia za kumwabudu Mungu wao kwa sadaka, kwa mioyo yao, jinsi ya kufanya ibada. Wakaonyeshwa vitu vingi. Kwa hivyo ilikuwa ile safari si bure, bali wanaenda katika safari huku wakiambiwa ni jinsi gani ya kwamba wanastahili kwenda kukaa na kumuishia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Si ile furaha tu, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba wakati watakapoingia kule, watakapopata ile furaha, ama watakapoanza kuchovya asali, ama watakapoanza kunywa maziwa katika mji ule na kupata ile furaha, wengi wanaweza sahau walipotoka. Wengi wanaweza kuacha njia za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndipo akawa anawatahadharisha kwamba usipofanya yale ambayo nakuagiza sasa, usipotenda yale ambayo nimekuamuru, usipofanya sheria zangu, basi hutaweza kuyapata haya. Bwana Yesu apewe sifa. Akisema ya kwamba nitakufanyia hiki utakaposikia sauti yangu, ni kwamba usiposikia sauti yangu ama usipotenda mapenzi yangu, basi na mimi sitakufanyia hiki. Sio ni sawasawa na mkataba kama nilivyotangulia kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeingia kwenye mikataba, tumeapa mbele za Mungu, tumekuwa tukiapa na kuongea maneno mbele za Mungu ya kwamba sasa nimekubali, sasa nimekubali kukutumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Sitamtumikia bwana mwingine, sina Mungu mwingine, ni wewe tu. Baadaye unakuta mtu anapata shida, anakimbilia mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unasema ya kwamba nimekubali kuyaacha yote. Hapo unakubaliana na Mungu ya kwamba nimekubali sasa, ninabadilika. Nilikuwa mwenye dhambi, sasa futa jina langu katika kitabu cha wenye dhambi, andika kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu kuanzia sasa nitakutumikia wewe na sitarudi tena nyuma, nitaendelea kukutumikia wewe. Baadaye unajikuta umerudi nyuma, umevunja mkataba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado umeng'ang'ana, kwa sababu utang'ang'ana, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba wakati unampokea Kristo, basi mambo haya mazuri yote yatakujilia. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomkubali Kristo, kwa sababu ndio neno lake linasema, mpaka wakati unakubali kumpokea, wakati unakubali sala ya toba, umeona ya kwamba huyu Kristo nitakapomtumikia, basi maisha yangu yatabadilika. Ikiwa nilikuwa naishi maisha ya taabu, sasa nitaishi maisha ya furaha. Kama nilikuwa nikisumbuliwa na magonjwa, sasa sitasumbuliwa tena na magonjwa. Kwa hivyo unaangalia tu ile pati ya kwamba Mungu amekuahidi, na ni kweli Mungu ameahidi, na wakati anaongea ama wakati anaahidi neno lake, neno lake huwa ni hakika na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno la Mungu linasema ya kwamba yeye huwa anaangalia neno lake ili alitimize. Kwa hivyo kila alilolinena anaangalia kulitimiza. Kila alichokuahidi anaangalia kukitimiza. Kila alichokwambia kwamba atakufanyia, yeye anataka kukitimiza, ama yeye anaangalia tu kukitimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Pahali ambapo kimetufunga sisi ni pale tu ya kwamba yeye huwa anasema ya kwamba fanya tu mapenzi yangu na haya yote yanakujilia. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mafanikio, wewe fanya tu mapenzi yangu ufanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya vile mimi napenda, fanya yale yaliyo sawa, fanya yale Mungu anayataka upate kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tuhangaike? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu kuna mahali hatufanyi mapenzi ya Mungu. Kuna wakati hatusikizi sauti ya Mungu. Kuna wakati unausikiza moyo wako. Kuna wakati unasikiza, unajisikiza wewe unataka nini. Bwana Yesu apewe sifa. Hufanyi yale ya Mungu, bali unajiangalia wewe unataka nini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka kusomewa kitabu katika Biblia, Mathayo 6:33. Mathayo 6 33.
Kitabu ni kile cha Mathayo, mlango ni ule wa 6 mstari wa 33. Nasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33 unasema ya kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe kazi yako kama Mkristo ni kutafuta ufalme wa mbingu ama ufalme wa mbinguni tu basi. Unaposoma hiki kitabu hapo mbele ameelezea vyema kabisa, kuanzia hapo juu utaona ya kwamba anaelezea ya kwamba hatufai kusumbuka, hatufai kujitatiza na mambo mengi, hatufai kuhangaika na vitu vingi, bali tu kazi yako wewe ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na utautafutaje? Ni kufanya yale yanayompendeza Mungu. Kama wewe ni Mkristo, basi tamanio la moyo wako ni kutenda mema ama ni kutenda mapenzi ya Mungu. Hilo ndio jambo lako kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hajasema usifanye kazi. Hajasema ya kwamba usihangaike na usifanye biashara. Lakini hata katika kufanya biashara yako bado uwe jambo lako kubwa ama lengo lako kubwa wewe ni kumtafuta tu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata unapotafuta, lakini wewe lengo lako wewe ni kufanya ufalme wa Mungu, ni kutafuta tu ufalme wa Mungu, kufanya yale ambayo Mungu anataka kuyafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuhangaika ama kujisahulisha. Kazi ikufanye uweze kukosa kufanya mapenzi ya Mungu, ama biashara iweze kukutoa kufanya mapenzi ya Mungu, ama shughuli zako ziweze kukutoa kufanya mapenzi ya Mungu. Bali wewe kazi yako ni kwamba hata unapokuwa kazini, fanya kazi yako, lakini wewe unafanya tu yale ambayo yanampendeza Mungu. Kama ni siku ya ibada, wewe unaenda kwa ibada. Kama ni wakati wa maombi, wewe unaomba. Kama ni kumtumikia Mungu, unamtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Aidha ni kumtumikia Mungu kwa mwili wako, ama ni kumtumikia Mungu kwa mapato yako. Wewe kazi yako ni kufanya kazi na kufanya yale Mungu amekuamurisha ama yale Mungu amekuagiza, wala usihangaike. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaweza kuhangaika vipi? Mtu anahangaika vipi? Ya kwamba sasa wewe imefikia mahali unaona ya kwamba ile kazi yako ile ndio maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe katika moyo wako umeweka tumaini lako kwa ile biashara yako. Unapolala, unapoamka, unafikiria kwamba je, siku moja nitakapofilisika ama siku moja nitakapoamka nirudi kazini, nimefutwa kazi, nitaishije? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani siku moja niamke tu nirudi kazini, nikifika pale niambiwe kuanzia leo rudi nyumbani, na mimi na wewe hatuna makubaliano katika kazi. Kwa hivyo wewe nenda nyumbani na kuanzia sasa nimekufuta kazi. Kuna watu wengi ambao hizo ndio fikra zao nyingi sana. Kwa hivyo akili yako yote umewekeza mahali, wala hujawekeza kwa Bwana, kwa sababu unaona ile kazi kwamba ndiyo ambayo imekushikilia. Unaona ya kwamba ile kazi ndiyo ambayo inaweza kukuweka katika, ama inaweza kukufanya ukaishi katika huu ulimwengu, ama ile biashara yako ndiyo ambayo imekuwa mbele zaidi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo ambapo maneno haya yalikuwa yanaongelewa ya kwamba msisumbuke, si kwamba msitafute, lakini msitaabike. Kwa sababu gani? Nyinyi kazi yenu ni kufanya tu mapenzi ya Mungu, kufanya yanayompendeza Mungu, na hayo mengine utaona tu yanajaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kazi yako, unapofanya tu mapenzi ya Mungu, basi utaona tu mafanikio katika kazi yako.
Kama ni biashara, wakati unafanya mapenzi ya Mungu, utaona biashara yako tu inafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni maisha yako kubadilika, wakati umekaa unafanya yale mapenzi ambayo ni ya kumpendeza Mungu, utaona tu maisha yako yanabadilika, mambo yako tu yanafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakristo huwa tumekuwa na watu wa kutamani kufanikiwa, lakini bado tumekuwa tuking'ang'ana sana. Na asubuhi, mnenaji wa asubuhi wakati wa mafundisho ameongea kitu kimoja, akasema kuna watu ambao wanabubujika sana ndani yao, yaani ndani wanabubujika, roho zao zinabubujika, yaani wako katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akiwa katika mahali hapa kwa ibada, moyo wake unabubujika huko ndani, lakini bado kuna mambo hayafanyiki katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukiingia katika roho unabubujika, lakini sasa kuna vitu ambavyo bado havijafanyika katika maisha yako. Unajiuliza maswali, ni kwa sababu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Jitafakari maisha yako asubuhi ya leo ya kwamba je, zile njia ambazo unaenda ni njia zile ambazo zinampendeza Bwana? Je, mambo yale unayoyafanya ni mambo yale ambayo yanamtukuza Bwana? Je, yale unayoyafanya ni yale ambayo ulikubaliana ama ulimwambia Mungu kwamba nitaishi hivi? Maisha unayoishi leo ni maisha yale ambayo ulisema kuanzia sasa, kwa sababu nimempokea Kristo, haya ndiyo maisha nitaenda kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tafakari, jifikirie mchana wa leo. Je, ninayofanya ni mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Wanaisraeli wakaambiwa ya kwamba mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani, zitabarikiwa tumbo zenu ama uzao wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakawa wanaambiwa ya kwamba mtabarikiwa na mvua, mtabarikiwa na mavuno. Yaani wakamiminiwa maneno ambayo ni maneno ambayo ni ya kuwapa moyo. Lakini kila wanapoambiwa wanaambiwa ya kwamba wakati mtakaponisikia mimi, wakati mtakapozishika amri zangu, wakati mtakapoyafanya mapenzi yangu, basi haya yote yatatokea haya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile furaha ambayo unayoitaka ni kufanya tu mapenzi ya Mungu na ifanyike. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kufanikiwa katika biashara yako, fanya mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kufanikiwa ama kupandishwa cheo kazini, hakuna kitu kingine unaweza fanya. Najua unastahili kufanya kazi yako kwa bidii sana ili bosi wako akuone kwamba unafanya kazi yako. Lakini kuna watu ambao wamefanikiwa, yani unawaona kwamba mambo yao tu yanafanikiwa, wanachokifanya kinafanikiwa, hata wahitaji bidii nyingi kama wewe. Wewe umetia juhudi, si ati ni mvivu na wala hufanyi kazi, lakini huna haja ya kutumia nguvu nyingi. Unapoingia mambo yako yanafanikiwa, unachokifanya kinafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe moyo wako umeuelekeza ama umeweka mbele za Bwana. Unataka tu kufanya yale ya Bwana. Kama ni ibada, wewe unamfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni huduma katika nyumba yake, unacho kipawa cha huduma, wewe ni mwimbaji, wewe ni muombezi, unaweza kuwa hata pengine una jukumu lolote katika kanisa, wewe ni mzee wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mama kiongozi, umesimama katika nafsi yako, umesimama katika njia za Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unatoa sadaka zako. Wakati watu wanasimama kutaka kumfanyia Mungu, kwa mfano unataka kumjengea Mungu kanisa, wewe unajitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtu wa kwanza kutaka kulifanikisha hilo. Unatengeneza ama unafanya yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hujakuwa mtu wa kujiangalia wewe. Unajua huu ufalme wa mbinguni, kama jinsi ambavyo Biblia inatuambia, kuna mtu mmoja alimfuata Yesu Kristo na akamuuliza kwamba nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele ama niweze kuingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo, hiyo habari utaipata. Bwana Yesu apewe sifa.
Akamfuata ya kwamba mimi nitafanya nini ili niweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Aliambiwa mambo makubwa, yale aliyoambiwa pale ni magumu ambayo alimshangaza. Na hata si yeye peke yake aliyeshangaa, na hata wanafunzi wa Kristo waliokuwa wakitembea na Kristo wakashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu aliulizwa kwamba zile amri zote umezishika? Akasema ndio, nimezishika, nimetenda mapenzi ya Mungu, nimefanya yote ambayo ni amri ya Mungu. Akaambiwa rudi basi, kauze mali zako zote, kisha urudi uje kumtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wake ukawa mzito, akarudi nyuma. Moyo wake ukawa mzito, akarudi nyuma. Na hata wanafunzi wake wakashangaa, wakasema basi kama hivi ndivyo ambavyo inastahili, basi ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye anasema wakati unataka kunifuata mimi, basi inafaa uache kila kitu chako ndipo unifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Hajasema katika tafsiri nyingine, hajasema ukitoka hapa ukavunje ile nyumba ambayo unakaa urudi kumtumikia. Hajasema ya kwamba ukaresign ile kazi yako ama usifanye biashara, lakini anasema ya kwamba ili uweze kurithi ni uache vyote ndio nifuate. Simioni Peter akamuuliza ya kwamba sasa hiyo itakuwaje? Na akamwambia kwamba sisi tumefanya hivyo, tumeacha kila kitu. Kwa sababu Yesu wakati alipokuwa akichagua wanafunzi wake, wengine aliwafuata akawakuta baharini kwa kazi zao, wengine aliwapata wakiwa na shughuli zao, na kila mmoja aliyemfuata alimwambia nifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaacha alichokuwa akikifanya akamfuata yeye. Wakasema ya kwamba hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Tumekuwa tukitembea na wewe, tumeacha kila kitu. Tumekuwa tukienda na wewe unapoingia. Tumekuwa tukifanya kile unachotuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama hayo yote tumeyafanya, ni nini ambacho tutapata? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tumeshafanya yote. Tumefanya mapenzi ya Mungu. Tumefanya yale ambayo yanastahili mbele za Mungu. Wakaambiwa ya kwamba basi kwa sababu hiyo hakuna mtu ambaye ameacha nyumba yake ama ameacha vitu vyake ama ameacha ndugu zake kwa sababu ya kunifuata mimi, halafu ikawa ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu huyo ataregeshewa mara 100. Kila alichokipoteza atakiregeshewa mara 100. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni wale ambao wameacha hayo kwa sababu ya Mungu. Ni wale ambao wametumikia Mungu kwa mali zao. Yaani wao kila anachokifanya ni kwa ajili ya Mungu. Hata ile kazi unayoifanya kule ni kwa ajili ya Mungu. Yaani tamanio lako wewe, hata kama utajijengea nyumba, lakini unatamani wewe pia nawe uweze kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapokea mshahara wako, hujiangalii wewe tu. Tayari umekumbuka ya kwamba nahitaji kumtolea Bwana, nahitaji kumfanyia Bwana kazi, nahitaji kumjengea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huko ndiko kuacha yote ama kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote ukifanyacho mwanzo ni kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili yako wewe. Kuna kazi kubwa kumtumikia Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba unajikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwenyewe unajikana nafsi yako, si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kufanya mapenzi ya Mungu ni hivi. Kwenye kufanya mapenzi ya Mungu, wewe mwenyewe huwa ni ujikatae, na huwa wewe mwenyewe hujitambui, ama pengine wewe mwenyewe hutarajii katika kufanya. Unajua kuna kufanya kwa kutarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe unamtumikia Mungu kwa sababu unahitaji. Wako watu waliomtumikia Mungu kwa mali zao, kwa vitu vyao, bila kutarajia kupokea wala kutarajia kurejeshewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata Simeon na wenzake walipouliza hili swali, tayari walikuwa wako na Yesu Kristo na walikuwa wameacha mambo yao zamani. Mambo haya si siku ile ambayo walikuwa wanasema nifuate, wakauliza sasa tunakufuata tufanye nini? Hapana. Walipoambiwa twendeni, wakaanza. Wakiambiwa twende hapa, wanaingia. Wakiambiwa tufanye hiki, wanafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Twende huku tupande mashua tuvuke, wanaenda.
Ambiwa ya kwamba tunaenda sehemu fulani, wao wanamfuata. Ndio baadaye wakamuuliza, sasa haya yote tutapata nini? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tunafanya kwa sababu tupate. Bwana Yesu apewe sifa. Unafanya kwa sababu upokee. Kwa hivyo kwa kumpendeza Mungu ama kufanya mapenzi ya Mungu si kwa ajili ya kupokea wewe, bali ni kufanya tu kwa yale yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama Mkristo huwa tunaishi kwa imani, na sisi sote tuko hapa kwa sababu tunamwamini huyu Kristo. Ili uweze kuwa mahali hapa ni kwa sababu unaamini na kuna imani ambayo imekuleta hapa, na una imani na huyu ambaye unamtumikia. Huwezi mfuata mtu ambaye huna imani na yeye. Kwa hivyo tuko hapa tukiwa na imani na huyu Kristo. Lakini kuna kitu kimoja pia ambacho ndicho ambacho unaweza kumpata Mkristo ako na imani, lakini sasa hicho ndicho kilichompungukia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kile ambacho tumetaja, ama mtumishi yule mnenaji wa asubuhi amesema kwamba utampata mtu anabubujika ndani, ako na imani, lakini kuna kitu kimoja ambacho amekikosa, ambako ni kutii na kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoingia hapa kweli unabubujika katika roho, lakini kuna kitu kimoja umekosa kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Ibrahimu alipomtoa yule mtoto wa pekee, ile haikuwa imani. Tunasoma ya kwamba Ibrahimu alikuwa baba wa imani. Yes, alikuwa na imani. Na kusubiri kwa muda ule baraka zake alizozipokea kweli ilikuwa ni imani. Lakini kilichompelekea mpaka kumtoa mwanawe sadaka si imani katika Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni utii kwa sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile haikuwa ni imani. Yeye alikuwa anatii sauti ya Mungu. Nimesubiri muda mrefu na saa hii nimepata. Halafu Mungu yeye tena anasema ya kwamba nimtoe. Akasikiza sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akasikia ile sauti ya Mungu na akasema kwa sababu ni Mungu amesema nitafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni vigumu kiasi gani, haijalishi ni mwanangu mpendwa ama ni mtoto wangu wa pekee ambaye ninampenda, nitakapompeana nitakuwa sina tena, lakini kwa sababu Mungu amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Tunastahili kuishi kwa sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitafanikiwa ni sawa, sitafanikiwa ni sawa, nitapata ni sawa, sitapata ni sawa, alimradi tu ninatenda mapenzi ya Mungu ama ninasikiza Mungu anachoniambia. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo kutafuta ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni si kutoa na kupokea. Ufalme wa mbinguni si kuponywa tu magonjwa. Ufalme wa mbinguni unang'ang'aniwa vipi? Kufanya yanayompendeza Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu. Na Biblia inatuambia kwamba wakati unafanya hivyo, haya mengine utaona tu yanafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Je, umekuwa ukifanya mapenzi ya Mungu? Ama kuna mahali unajiona kabisa kwamba hivi sivyo ambavyo nastahili kufanya, hili nalifanya ama hili silifanya, nilistahili kufanya hiki lakini sikifanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Umekuwa ukifanya mapenzi ya Mungu tu ama ni kwa ajili yako wewe mwenyewe? Kwa sababu wakati unataka kumpendeza Mungu, hata wewe mwenyewe unajikataa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unajikataa, hujiinclude hapo ndani. Yaani wewe hujiweke mstari wa mbele, lakini unamweka Mungu mbele. Yaani wewe unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu tu. Unafanya ili umpendeze Mungu, unafanya vile Mungu anataka, huangalii zile vile ambavyo vitafanyika, zile outcome. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim angeangalia outcome ya kwamba okay, sawa, sasa naenda kumchinja, baadaye nikimchinja, nikimtoa sadaka, nitakaporudi nyumbani nitarudi nikiwa peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuwa sina mwanangu nitakaporudi. Ndiyo, ni Mungu amesema, lakini nitakaporudi nitakuwa sina mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, ni Mungu amesema, lakini hiki ambacho niko nacho hapa ni hiki peke yake. Sauti ya Mungu imesema ya kwamba nimtolee Mungu, lakini hiki nikitoa, nikirudi nyumbani sina unga. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka Kumjengea Mungu, lakini mshahara wangu ni huu kidogo. Je, nikichukua mshahara wangu nikimjengea Mungu, watoto wangu watakula nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hiki kichache ambacho niko nacho, wakati nitakichukua nikawagawie, ama nikawape maskini, ama nikawape watu wengine kule, je, na mimi nitafanya nini? Hizo ndivyo ambavyo sisi huwa tunasema. Bwana Yesu apewe sifa. Hatusemi ya kwamba mi kwa sababu Mungu amesema hivi nitafanya, kwa sababu Mungu amesema nifanye hiki nitafanya, kwa sababu Mungu amesema nitoe hiki nitatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu ambao walitumikia Mungu kwa mali zao, walitoa mili yao kwa ajili ya Mungu, walikuwa hawaangalii kupokea, hawaangalii outcome, wanaangalia tu kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unazungumzia habari za Danieli, wakati kumetolewa amri na mfalme ametia sahihi ya kwamba watu wasimwabudu Mungu na atakaye abudu basi atakuwa kwenye hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alisimama akasema, nitaendelea kufanya nilivyokuwa nikifanya. Kama ni ibada nitafanya kama kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hakusema ya kwamba je, nitakapofanya ibada mfalme atakaposikia nitafanywa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Je, nitakapofanya haya ambayo yamekatazwa na mfalme, yeye alisema ya kwamba moyoni mwake, je, nitakapofanya kinyume na Mungu itakuwaje? Na hivyo ndivyo inastahili kama Mkristo kusema kila siku, je, nitakapofanya kinyume na Mungu itakuwaje? Kusikiza sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati Danieli anatumbukizwa katika lile shimo, kile ambacho kilimpelekea kustahimili na kuendelea kusimama mpaka kuwekwa pale ndani, si ile imani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Si ile imani yake tu ambayo alikuwa nayo, bali ni kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alisimama katika maisha akasema kwamba hakuna siku nitakwenda ama nitatenda kinyume na sauti ya Mungu. Na Mungu ametuahidi ama ametuambia kwamba tumwabudu yeye na tutamwabudu yeye. Ni wanadamu kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunasoma zile habari tu za kwamba alitumbukizwa kisha akatoka akiwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Yule kwa fahamu ama unaposoma ama pengine kwa ufahamu wako, hebu angalia, mimi katika ufahamu wangu wakati nasoma hiyo ninaona hii picha ya kwamba Mungu alivifunga vinywa vya simba kweli, lakini alipoingia ndani vinywa vya simba vilikuwa bado viko wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akiingia kwa shimo, midomo ilikuwa tayari imepanuka hivyo. Kwa hivyo hakuona vinywa vimefungwa ndipo akaingia. Kilichomfanya mpaka aingie ni kwamba alisema Mungu anataka hivi na mimi nitafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitakapoingia katika ile shimo, hakutarajia, alikuwa na imani ya kutoka, lakini amini ya kwamba kuna pahali pengine alipokuwa akiingia ilifikia wakati akafikiria kwamba hawa simba wataniua, lakini akasimama akasema hata nitakapokufa bado nitaendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shadrach, Meshach na Abednego pia walifikia mahali hapo, walisema Mungu wetu anaweza kututetea, lakini wakasema tena ya kwamba hata asipotutetea. Kwa hivyo wao hawakuangalia ya kwamba je, Mungu asipofanya itakuwaje? Walisema ya kwamba hata asipofanya mimi nitafanya pati yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata asipofanya, asiponiokoa, mimi nitaendelea kufanya yale ambayo anahitaji nifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huko ndiko kufanya mapenzi ya Mungu. Hufanyi kwa ajili yako, hufanyi kwa faida zako, bali unafanya tu kwa ajili ya Mungu. Kila unachokifanya katika maisha yako, iwe unakifanya ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Ijapokuwa utapokea ama pengine ni kwa ajili ya kwamba utapokea sawa, lakini hata hujapokea, hujapata unachotarajia, lakini umekuwa ukifanya mapenzi ya Mungu, endelea kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu neno lake mchana wa leo limesema ya kwamba utafanikiwa, utainuliwa, utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utapewa ama utapokea baraka, lakini utakapokuwa ukisikia sauti yangu. So wakati unaposikia sauti ya Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, hayo mengine yote yatakujilia, hayo mengine yote yatakuja, hayo mengine yote yatafanyika, lakini password ni kufanya tu mapenzi ya Mungu, si kwa kufanya kwa akili zako ama kugeuza mbinu. Bwana Yesu apewe sifa. Kugeuza mbinu za kwamba hiki sikipati, acha nigeuze mipango mingine. Hapana. Endelea kufanya, endelea kutafuta, endelea kufanya kile unachokifanya kwa bidii, lakini zaidi fanya mapenzi ya Mungu ili kile ambacho unakifanya kiweze kufanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, tafuta. Kila mtu anahitaji kufaulu, ama kila mtu anahitaji kuinuka, kila mtu anahitaji kupokea, kila mtu anastahili ama anahitaji kupata mali ama kufanikiwa katika maisha yake. Na Mungu anasema ya kwamba hilo linafanyika na lazima atalifanya, lakini wakati unapofanya mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna aliyeacha kila kitu chake akamfuata Mungu ikawa kitupu. Hakuna aliyejiachia ama aliyejitoa mwili wake kwa ajili ya Mungu akawa kitupu. Hakuna ambaye amemtumikia Mungu kwa imani ama amemtumikia Mungu kwa uaminifu kwa mali zake akawa kitupu. Lakini wewe lengo lako ni hilo tu la kwamba mimi nafanya tu kwa kumpendeza Mungu, ninafanya kwa ajili ya Mungu, kile ninachokifanya nafanya yale ambayo Mungu ameniagiza. Sauti ya Mungu inasema nini? Sauti ya Mungu inaniambia nini? Unafanya ile ambayo sauti ya Mungu inakuhimiza ama vile ambavyo sauti ya Mungu inakuelekeza kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mchana wa leo naomba utafakari wewe binafsi katika nafsi yako, maisha yako. Je, umeweka wapi imani yako? Je, imani yako ni kwa Mungu ama imani yako ni kwa kile ambacho unakifanya? Ni biashara ambayo ndiyo ambayo umeitarajia sana, ama ni Mungu ndiye ambaye umetarajia sana kutoka kwake? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tusome kitabu kimoja, na hicho kitabu kitakuwa ni cha mwisho. Kitabu cha Mwanzo mstari Mwanzo 8 mstari wa 6. Tutasoma mstari wa 6 mpaka 16. Tutasoma kwa urefu kidogo, alafu tutakuwa ndio tunamaliza. Mwanzo 6, Mwanzo 8 mstari wa 6 mpaka 16.
Kitabu ni kile cha Mwanzo, mlango ni ule wa 8, tasoma mstari wa 6 mpaka mstari wa 16. Nasema, ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la zeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi.
Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mstari wa 15. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe.
Mungu akubariki msomaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Habari hizi ni habari za gharika. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa anazungumziwa mtumishi wa Mungu Nuhu, ambaye mtu huyu pia alikuwa mtu ambaye ni mtu aliyekuwa anasikiza tu sauti ya Bwana katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetangulia kusema ya kwamba wako watu wengi ambao wao walikuwa wanaangalia tu kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wao wameishi kwa kusikiza tu sauti ya Mungu. Mungu anataka nini? Mungu anasema nini? Mungu anataka nifanye nini? Kwa hivyo yeye kazi yake ni kusikia tu. Mungu anataka nifanye nini? Anafanya. Mungu anataka nifanye nini? Anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na habari hizi ni baada ya gharika kuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya gharika kupita, baada ya Nuhu kujenga ile safina, gharika ilipoisha, alipokuwa ndani ya safina, Biblia inatuambia ya kwamba ili tu ajue ya kwamba huko nje, kwa sababu ilikuwa limefungwa, kwamba huko nje gharika limeisha, ilibidi kutuma wanyama. Bwana Yesu apewe sifa. Na aliwatuma kunguru, aliwatuma na njiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inatuambia kwamba yule njiwa wa mwisho alipotoka alienda, hakurudi tena. Kunaye aliyetumwa akarudi akiwa na jani bichi, akaona ya kwamba basi mambo bado. Na aliporudi yule wa mwisho akarudi akiwa, alipotuma mwingine akatoka akaenda kabisa, hakurudi tena. Ishara ya kwamba sasa gharika limeisha. Kwa hivyo kuanzia saa hii huko nje kuko salama kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno la Mungu linasemaje? Linatuambia ya kwamba bado aliendelea kubaki pale ndani. Neno la Mungu lilimkujia wakati anaingia katika safina. Neno la Mungu lilimwamuru ya kwamba ingia sasa katika safina. Baada ya kulijenga, alisubiri sauti ya Mungu ya kumwambia ya kwamba aingie katika safina. Na kabla ya kutoka, alisubiri mpaka sauti ya Mungu iliposema ya kwamba sasa toka wewe pamoja na wanao, pamoja na wake wa wanao, tokeni sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye alikaa akisikia ama akisubiri kile Mungu atakachomnenea, vile Mungu atakavyomwambia. Kama ilikuwa ni kuingia ni Mungu, basi kutoka ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika kile unachokifanya, uwe mtu wa kusikiza sauti ya Mungu. Katika chochote unachokifanya, kufanya kwako wewe ni sauti ya Mungu. Mafanikio yako ni kwa ajili ya Mungu. Kila unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu. Kila anachokwambia Mungu ndicho unachokifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuangalia kwamba nitakachofanya hiki kitafanyika nini. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni mwaminifu. Na neno lake limesemaje? Tulipotangulia kusoma wakati anawaambia Wanaisraeli ya kwamba shikeni amri zangu, fanyeni mapenzi yangu, na haya yote ambayo nawaahidi, ambazo ni baraka, ambazo ni mafanikio. Hakuna magonjwa. Waliahidi mambo mengi, wakaambiwa hakutakuwa na magonjwa, mtabarikiwa, mtainuliwa. Kwa hivyo yote waliotajiwa wakaambiwa ya kwamba haya yote yatafanyika mtakaposikia sauti yangu na kutenda yale ambayo yananipendeza mimi. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, wewe mama yangu, ama wewe baba yangu, mchana wa leo uwe mtu wa kusikiza sauti ya Bwana. Fanya shughuli zako, lakini zaidi sana Bwana anataka ufanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Fanya shughuli zako, lakini wewe Bwana anataka ufanye nini? Mungu anataka umfanyie nini? Sikiza sauti, wala sauti yake itakapokuja usisite kufanya ambacho amekuamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kina ugumu, hata kama kuna uzito, ama unakiona kikubwa ama changamoto namna gani, wewe fanya, kwa sababu ni yeye amekuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Kile sauti ya Mungu itakavyokuambia fanya, wala usiangalie ya kwamba baadaye nitafanya nini, baadaye itakuwaje, nitakachofanya nikifanya hiki kisha itakuwaje. Yeye ni Mungu na amesema ya kwamba Sisi kazi yetu ni kufanya tu kinachompendeza, kufanya yale ambayo anataka. Wanaisraeli wakaambiwa ya kwamba mtakapoingia katika nchi ya ahadi, nyinyi kazi yenu ni kufanya yale mapenzi yangu, yale yote niliyowaagiza, zile amri nilizowapa, vile niliwaambia ya kwamba mwabudu Mungu, jinsi nilivyomwambia ya kwamba mtoe sadaka, jinsi nilivyowaambia ya kwamba muwe mkienda mbele za Mungu, kwa sababu hao walifundishwa mambo mengi. Kwa hivyo Kumbukumbu la Torati ilikuwa linawakumbusha tu, inawaambia tu yale yote niliyokuambia nyuma, yale yote niliyowaambia muyafanye, basi mtakapoingia msisahau. Kwa hivyo usisahau na wewe ya kwamba wakati uliamua kumtumikia Kristo, moyo wako ulipoamua kumtumikia Kristo, uliweka ahadi na Bwana ya kwamba nitakutumikia wewe, nitafanya mapenzi yako, nitafanya vile wewe utaniagiza, nitafanya kinachokupendeza wewe, wala sitaenda katika njia zangu, wala sitaenda katika mapenzi yangu, wala sitafanya yasiyokupendeza, bali nitafanya mapenzi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wakati utakapofanya hivyo, haya mengine ambayo ndiyo ambayo hutusumbua, ambayo ndiyo yamekuwa changamoto, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni matatizo maishani mwako, changamoto yoyote, wakati unafanya vile ambavyo Mungu ameagiza na wakati unatii na kufanya mapenzi ya Mungu, haya mengine yote yanafanyika, kwa sababu neno lake amesema ya kwamba wewe fanya hivi na haya yatafuatana. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaendelea kufikia hapo. Naamini ya kwamba umetafakari maisha yako mahali ulipo. Wakati nilipokuwa nikinena hili neno, umetafakari maisha yako, umeangalia, umejiuliza maswali katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Je, nimeishi kwa kufanya mapenzi ya Mungu? Maisha yangu yote nimetenda vile Mungu anavyoniambia nitende, ama kuna wakati nafanya kwa ajili yangu, ninafanya kwa mafanikio tu ya kwangu, ila si kwa sababu ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuweze kusimama. Naomba tusimame. Waimbaji wasonge mbele wakati tutaingia kwenye maombi. Waimbaji watupe nyimbo za kuabudu, kisha tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajijua maisha yako, unajijua wewe mwenyewe. Uliza nafsi yako